Ndugu wanafunzi na wageni waalikwa, kutokana na uwepo wa wanafunzi ambao ni wanachama wa vilabu vya kodi ndani ya jamii na uwezo wao wa kusoma na kuelewa sheria na taratibu za kodi nchini, TRA ina imani kuwa wataitumia elimu hii kuwaelimisha wanafunzi wenzao, wazazi na jamii inayowazunguka. Pia ikumbukwe kwamba vijana hawa ndio wafanyakazi wa baadaye wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na walipa kodi wa baadaye kama alivyosema mkurugenzi. Ndugu wanafunzi na wageni waalikwa, leo tunashuhudia vilabu hivi vikishindana kuonesha uelewa wao na ubunifu kwa kile ambacho wamekuwa wakijifunza siku zote katika vilabu hivi vya kodi. Kama mnavyofahamu, hakuna jambo lolote lililoanzishwa katika shule yote na ikifanikiwa bila kuwa na walimu. Katika mashindano yaliyofanyika leo, walimu wamefanya kazi kubwa ya kuwaunganisha na kuandaa wanafunzi wa shule zao. Hongereni sana kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya katika kuelimisha vijana. Tunaomba muendelee kutoa msaada katika kuendeleza vilabu hivi, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeifikisha na kuisambaza elimu hii katika makundi makubwa, katika kundi kubwa la vijana, na mchango wenu huu hautasahaulika daima. TRA inaamini kuendelea kutoa msaada wa ushirikiano. TRA inaahidi kuendelea kutoa msaada na ushirikiano katika vilabu vya kodi vilivyoanzishwa na kuendelea kufungua vilabu vingine katika shule nyingi zaidi za sekondari nchi nzima, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya kodi kwa shule zote ambazo zitaonyesha uhitaji wa kupata elimu hiyo wakati wote itakapohitajika. Nachukua fursa hii kutoa wito kwenu wakuu wa shule na walimu kutenga muda katika ratiba zenu za shule kwa ajili ya kualika watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania waweze kushiriki katika midahalo ya wanafunzi kwa lengo la kuelimisha juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa nia ya kujenga uelewa na uzalendo ili kuzalisha jamii yenye kulipenda taifa na hatimaye kukuza ridhaa ya ulipaji kodi kwa hiari. Kwa upande wenu wanafunzi ambao leo mtashindana katika kujibu maswali, uandishi wa insha na kuwasilisha mada mbalimbali zinazohusu masuala ya kodi, ni matumaini yetu kuwa mmejiandaa vizuri na kwa kiwango cha hali ya juu. Tunatarajia shindano letu litakuwa pamoja na kwamba mlikuwa na majukumu mengine mbalimbali. Tunatarajia shindano letu litafanikiwa kwa pamoja na kwamba mlikuwa na majukumu mengine mbalimbali ya kimasomo, lakini mmeweza kufanikisha hili. Napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha wanafunzi wote mnaoshiriki katika mashindano haya kufanyia kazi yale mliojifunza na kuwa mabalozi wazuri kwa wengine, kuwapatia elimu ya kodi kwa manufaa ya taifa letu. Mwisho, kutokana na umuhimu wa mashindano haya, ninawaahidi kutoa zawadi mbalimbali kwa washindi. Zawadi hizi zitakuwa ni kumbukumbu kwa wanafunzi, walimu na shule kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kuwa shindano la vilabu vya kodi katika shule ya sekondari ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa mwaka 2023 limefunguliwa rasmi.
Kwa majina naitwa Sia John kutokea shule ya St. Mary's. Nina furaha kuwa mahali hapa kwa sababu mashindano haya yananipa hamasa kuwa Mtanzania bora, mlipaji bora wa baadaye. Kwani mashindano haya yanatupa uwezo sisi kama wanafunzi kuona umuhimu wa ulipaji kodi, kwani tunaona wazazi wetu, walezi wetu na jamii kiujumla inavyolipa kodi, tunaona maendeleo yanayofanyika, wanaboresha miundombinu kupitia kodi hizo. Kwa hiyo nina furaha sana. Kwanza napenda kuwafahamisha wanafunzi wenzangu popote walipo, wakiona mashindano kama haya wasiogope, wawe tayari na wawe na ujasiri, kwani kuja hapa sio kwamba haimaanishi kila mtu ni mshindi. Hapana, tupo hapa kujifunza, kwani mashindano haya yanatupa Picha ya wananchi bora, maafisa bora wa TRA wa baadaye.
Jina naitwa Mohamed Miraj, mimi ni mwanafunzi kutoka St. Mary's. Kuwepo kwa mashindano haya ya kulipa kodi itasaidia kwa wanafunzi, hasa kwa wale wanaochukua michepuo ya biashara, kuongeza ufanisi katika kulipa kodi. Licha ya hivyo, taifa letu bado hatujafikia viwango kwa ajili kila mtu kufanya kazi serikalini. Hivyo vijana huwa wanajiajiri wenyewe, na hii itamjengea kijana kulipa kodi na pia kupunguza mzunguko wa bidhaa za magendo ndani ya nchi.
Kwa majina naitwa Israeli Amedius Masawe. Uwepo wa vilabu vya kodi kwenye shule za sekondari unaongeza ufanisi wa kuifanya elimu kwa mlipa kodi ifike kwa wananchi wengi zaidi, kwa sababu ukizingatia wanafunzi wa leo ndio taifa la kesho, ambapo watakuwa walipa kodi na lazima sasa wapewe elimu kuhusiana na kodi ili itakapofika kwenye swala la maisha ya baadaye wawe walipa kodi wazuri, wasikwepe kodi, wasifanye mambo ya magendo na kama namna hiyo.
Naitwa Mwalimu Elizabeth Barnabas Moshi, natoka shule ya Nguvu Mpya Sekondari. Niko hapa kwenye mashindano ya kodi. Mashindano ni mazuri sana kwa wanafunzi kwa sababu yanawajengea ujasiri katika ulipaji wa kodi. Pia wanakuwa wanafahamu umuhimu wa kulipa kodi, pia hata umuhimu wa risiti. Wakati wananunua bidhaa wanatakiwa kudai risiti, na endapo wakienda kwenye duka lolote au baadaye wakija kuwa wanamiliki biashara, wawe wanajua umuhimu wa kutoa risiti kwa wateja wao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.